Nami niungane wenzangu kuthibitisha kwamba wasifu uliotolewa hapa mbele yenu wa namna alivyofanya kazi kwa weledi, uaminifu na uwajibikaji wenye maslahi kwa serikali na kwa chama chake ni sahihi, na ndivyo alivyofanya kazi hivyo. Hakika tumepoteza kiongozi, kiongozi ambaye alidhamiria kuitumikia serikali yake, kutumikia jimbo lake ili iweze kupata mafanikio. Leo tuko hapa sote pamoja. Jambo hili tulipokea kwa mikono miwili kwa sababu ni maamuzi na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tunalo jukumu kubwa sana, kwanza la kumwombea ndugu yetu ambaye tunamsindikiza kwenye nyumba yake ya milele, ili Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahala pema peponi. Amina. Lakini mbili, kuenzi yale mazuri yote aliyoyatenda na ameyaacha. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ameeleza, sisi kwa upande wa serikali tutaendelea kuenzi mipango yake na kuiendeleza mipango hiyo na kuhakikisha kwamba mipango yote aliyokuwa ameipanga na ameiacha inatekelezwa ili malengo yale yaweze kufikiwa. Upande wa ubunge tunajua mambo mengi ameahidi. Nataka niwahakikishie ahadi zake kwenye jimbo hili tutazitekeleza, kwa sababu watekelezaji ni sisi serikali, tulipewa jukumu na chama ambacho yeye amekuwa akikiwakilisha. Tutatembelea maeneo yenu kuona na kusikia yale ambayo yameahidiwa na kujitahidi kuhakikisha kwamba pengo hilo tunaliziba kwa kutekeleza yale yote ambayo ameahidi. Lakini wana-Ushetu, tuendelee kuyaenzi mazuri ambayo ameyafanya na ameacha, ili malengo ya jimbo hili kulifikisha kwenye hatua ambayo mliitamani na mliipanga yaweze kufikiwa.
Msiba huu mkubwa kwa familia, msiba huu mkubwa kwa wana-Shinyanga, msiba huu mkubwa kwa wana-Ushetu. Sisi ambaye tulifanya kazi na Elias John Kwandikwa kama waziri mwenzetu, nataka nithibitishe bila kurudia sifa yoyote na yale mema yake ambayo yamesemwa hapa na wasemaji mbalimbali, kwamba yote yaliyosemwa juu ya Elias John Kwandikwa ni ya kweli, ni ya kweli, ni ya kweli kabisa. Na pengine kuwapata akina Elias wengine ikawa shida, lakini tunaamini kabisa mwenzetu huyu alitekeleza jukumu lake sawa sawa.
Kama ambavyo tumemsikiliza Baba Askofu alivyomwelezea marehemu, alikuwa ni mtu wa kipekee sana, na upekee wa kwanza ameueleza kwa ufasaha kabisa Baba Askofu: upole wake, usikivu wake, unyenyekevu wake na uchapakazi wake. Sisi katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania tumeshuhudia hayo yote, na tumeshuhudia kwamba alikuwa ni mwepesi wa kujifunza mambo ya kijeshi na akaweza kulisaidia jeshi kwa kadri ya uwezo wake ambao kila mtu alifurahia na alipendezwa wakati wote kuwa naye. Lakini vile vile upekee mwingine wa marehemu Elias John Kwandikwa, alikuwa ni kiongozi asiyekuwa anapenda kukaa muda mwingi ofisini, bali alipenda kuwatembelea makamanda, maafisa na askari katika maeneo yao ya kazi.
ili aweze kujionea hali halisi ya utendaji wao na changamoto wanazopambana nazo.
Ni ukweli usiopingika kwamba Mheshimiwa ndugu yetu kipenzi chetu Elias John Kwandikwa ametuacha na pengo kubwa sana, kwani katika kipindi chote cha uhai wake amekuwa na mchango mkubwa sana kwa chama chetu cha Mapinduzi, kwa nchi yake, lakini kwa wananchi wa Ushetu kwa ujumla. Wote ni mashahidi. Kwa kipindi chake ametumikia jimbo hili kwa moyo wa upendo mkuu. Lakini mengi itoshe kusema tumepoteza kiongozi hodari, kiongozi mahiri, lakini chama chetu kimepoteza mwanachama na kiongozi aliyekipenda na kukitumikia kwa moyo mkuu chama chake. Tunajua na familia mmepoteza nguzo muhimu kwa familia. Itoshe kutoa pole za dhati, na hakika Mungu aendelee kuwa mfariji wa pekee kwa familia, kwa wana Ushetu, wana Kahama na wana Shinyanga kwa ujumla.